Vehemently, we have scathingly and in glowing terms stated our reservations to the committee that we run the risk of turning Parliament, Public Service Commission into a granary of ancestors if a person who has attained the mandatory age of retirement is considered for appointment to a state office of that magnitude.
Rather than kuappoint watu wenye wako na 60 years, president anafaa aandikie mtu wowote amepitisha 60 years kwa ofisi kutoka, the likes of Nancy Macharia, the likes of Evanson Kemori, the likes of nani, Vice Chancellor wa Egerton. Kama umefikisha 60 years, tunafaa kuona president akitoa watu kwa ofisi.
Hata tunaambia Bwana President, tafadhali consider hizi kazi saa zile unapeana. Hawa vijana uliwaita ukakaa na wao kwa space mkaongea, kumbe ilikuwa tu ni mchakato wa kawaida ya uongo.
The highest qualification ya degree mwenye Kibet ako nayo at 60 years of age ni Bachelors of Commerce at 60 years. Kuna youth ambaye ako na 35 years ako na masters. Kuna youth ambaye ako na 34 years ako na PhD.
Age is a factor. We know that we are facing a very huge youth unemployment in the country. So we are telling the parliament, as they approve or reject, age is a key factor.